Katika ofisi ya TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imelia.
Naomba nimalizie eneo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja, eneo la elimu. Tunatambua Mheshimiwa Daktari ameajiri walimu wengi zaidi ya 40,000 kwa miaka yake, madarasa mengi yamejengwa, mashule mengi yamejengwa, lakini tuna changamoto ya ubora wa elimu. Tujikite sasa kwenye ubora, miundombinu iboreshwe, walimu wetu wapewe stahiki zao, shule zetu zinavuja, madarasa watoto wanakaa chini, vyoo na kadhalika, ili tupate elimu bora. Bila elimu bora hatutaweza kuondoa umaskini.
Asante sana Mheshimiwa.
Naomba kuwasilisha, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Twaha Saidi Mwakioja. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea, naomba nikumbushe kanuni zetu ili tuende vizuri, tusije tukaonekana kwamba hatuelewi kanuni ama tunazipuuza kanuni zetu. Kanuni ya 70 kanuni ndogo ya kwanza inatakiwa michango yote inayotolewa na wabunge ielekezwe kwa spika ama kwa kiti ambacho kimekalia. Lakini pia kanuni ya 70 kanuni ndogo ya 7, mbunge haruhusiwi kusoma maelezo yake. Mbunge anatakiwa arejee tu kama ana neno moja ameandika kwamba sasa.